Mimi naitwa Sister Bridget Kokiambo wa shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco ambayo tuko na kwenye kanda ya kaskazini hapa Tanzania. Mimi ni msimamizi wa masista wa dada wadogo hapa Tanzania na pia msimamizi wa taasisi zote za dada wadogo hapa Tanzania. Mimi ni mwanasaikolojia ambayo nimespecialize kwenye mambo ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo nimefanya kazi hiyo na nimeisomea kwa undani sana. Ninaifanya na mara nyingi nasaidia jamii, mashule ninayatembelea nikitoa masomo kuhusu msongo wa mawazo. Tukizungumzia juu ya mtoto Alex Salehe Mgonja ambaye amefariki tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka wa 2023. Kilichotokea siku ya Jumatano, mtoto Alex hakufika shuleni. Hata hivyo, majira ya saa 10 jioni tulipokea taarifa za mshtuko sana kwamba mtoto Alex amefariki dunia. Sisi kama taasisi ya Mother Kevin hatujui kabisa kilichotokea. Tunasikia tu na taarifa hata sisi tunazosoma tunashangaa hizo taarifa zinatoka wapi. Kwa hiyo hatujui kilichotokea. Kwa hiyo tunaomba mamlaka husika zichunguze, kwa sababu kwanza kabisa ni kumtia mzazi msongo wa mawazo. Mzazi ambaye amepoteza mtoto angetarajia jamii iandike kwa kumtuliza, kumpa pole kwa yaliyotokea. Pia ingepaswa jamii itupatie pole sisi kama taasisi kwa kumpoteza mtoto. Lakini kinyume chake taarifa zinaandikwa, taarifa za kutuchafua, za kuchafua jina la shule, la kuchafua umoja wetu, mshikamano wetu tulio na huyo mzazi ambaye kwa kweli mzazi huyo tumekuwa pamoja katika shule hii akiwa anatusapoti na sisi tunamsapoti katika kumlea mtoto, kwa kuwa sisi ni walezi. Kwa hiyo ninaomba na ninarudia kwamba taarifa hizi zinapoandikwa, mtu anapoandika azichunguze kwanza,